Moja ya exclusive interview ambayo tumebahatika kufanya ndani ya wiki hii ni pamoja na mahojiano na msanii wa mziki wa Singeli ambaye anajulikana kwa jina la Virus Mdudu, ambapo tumefanya mahojiano naye akiuzungumzia kuhusiana na ujio mpya wa EP yake. Tumsikilize. Virus Mdudu,
Oyo, inakuaje?
kama kaa osh osh.
Ash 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 ash.
E bwana, tumefuatilia ndani ya wiki iliyopita au miezi iliyopita uliachia ni EP albamu ya Ash.
Ah, ya kaka, ile ilikuwa ni IP kaka.
Ni EP ambayo ilikuwa na nyimbo ngapi?
Ya, ni IP ambayo ilikuwa ina nyimbo 5.
Nyimbo tano, ndio.
Ya kaka, ya.
Lakini katika siku hizi tumeona katika Insta story ambayo una promote album EP yako kama sijakosea, ambayo inajulikana kwa jina la Ukubwa Jalala. Hebu niambie ndani yake ipoje poje?
Ya, kwanza ni kabisa kabisa ni wewe upo mnyoosho, ni kweli, kwa sababu na EP yangu suni inaitwa Ukubwa Jalala. Kusema kweli Ukubwa Jalala ni ya moto bwana. Yaani kusema kweli nisiwe muongo, maana mpaka sasa hivi ninavyokuambia na message kama message ya mna kama 700 sijui, yani kwamba toa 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 message za watu inboxing kama 700, kwa sababu Ukubwa Jalala kuna ngoma fulani, kuna ngoma nyingi sana. Kwanza ni za utofauti, unajua zile.
Ndio.
Alafu pili, IP ya kwanza, IP yangu ya Ashi ya kwanza niliweka ngoma 5, umeona? Kwenye EP yangu hii hapa ya Ukubwa Jalala sasa hivi nimeweka ngoma 6, umeona?
Ya.
Alafu katika ngoma 6 nina kolabo 2, alafu 4 nimemaliza mwenyewe. Sisemi nani, si ndio? Sisemi kolabo nani, ila ni msanii wa singeli wenzangu ambao tunafanya vizuri kwenye industry yetu, ambao wanajulikana kama mimi, umeona bwana.
Ndio.
Na Ukubwa Jalala ni IP fulani ya moto, kusema kweli ya moto, kwa sababu sometime moja, unajua sisi wasanii unapoingia kwenye show zetu hizi, sometime unaona ngoja leo kwanza niwagusie ngoma mpya.
Ya.
Nakumbuka Ukubwa Jalala niligusa kama kionjo, lakini nikakuta kina trend TikTok, unajua zile kaka, Ya, kina trend TikTok, umeona hivi vipi bwana, Ukubwa Jalala, Ukubwa Jalala, Ukubwa Jalala.
Ndio.
Mwisho wa siku nikaona basi subirini, maana ngoja niwatengeneze kitu. Kweli nikatengeneza Ukubwa Jalala. Kwa hiyo watu niwaambie tu watu ambao wanaisubiria, ambao wananisumbua bwana lini lini, niwaambie tu wakae mkao wa kula. Ukubwa Jalala, habari ya mjini inakuja, hit song mjini inakuja. Kuna ngoma 6 za moto. Nikisema za moto namaanisha ni ngoma za moto kweli kweli. Alafu kila ngoma ina melodi yake, kila ngoma yani kwenye hizo ngoma ina melodi yake.
Ya, wa mashabiki zako wategemee siku gani ambao unaweza ukaachia?
Ya mashabiki zangu hapo siku ya kuachia EP, kwa sababu mpaka hivi tunavyoongea sasa hivi naona zipo duniani zinarudi rudi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8. Jamani, watu wote watakaoona interview hii, watakaosikiliza interview hii, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu, Virus Mdudu naachia EP yangu ya Ukubwa Jalala, ambayo hiyo EP itapatikana mitandao yote ya kijamii. Umeona bwana, EP yetu itapatikana mitandao yote, sijui Tiza, sijui nini, sijui hadi TikTok, hadi sasa hivi kuna WhatsApp sasa hivi unaika na ngoma hii.
Ya.
Ya jamani, sasa hivi kidigitali bwana, WhatsApp hadi kila sehemu ambayo unajua huu ni mtandao wa kijamii. Umeona, ukiandika Virus Mdudu Ukubwa Jalala utaziona ngoma zote ambazo zipo sita kwenye albamu. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, mashabiki wa mziki mzuri, mashabiki wa singeli, mashabiki wa Virus, tukae mkao wa kula, tunaachia IP yetu ya moto jamani. Nikisema ya moto namaanisha maana nakuja kushtua jiji, jiji litashtuka.
Ya, mashabiki wangependa wape kionjo kidogo cha nyimbo ambayo labda ipo humu ndani katika EP yako.
Hapa labda kwa heshima, kwa sababu kuna ngoma 6, umeona?
Ndio.
Ila kwa sababu kuna ngoma ambayo namba 1 inabeba ndio inabeba EP yote. Umeona bwana?
Ndio.
Nikisema hapa ni wapi sasa hivi tutanogewa, ila tu kikubwa niwaambie kwamba Ukubwa Jalala, mimi kama mimi upande wangu nyimbo zote 6 ni kali, zote tisongo. Ila mashabiki walikuwa wananisumbua sana kuhusu Ukubwa Jalala. Jamani, Ukubwa Jalala ndo ngoma namba 1 kwenye track list, na EP ndio imebeba EP. Kwa hiyo tukae mkao wa kula, tupakue, tusafishe safishe sahani zetu hapo, chakula suni kinaiva. Ukubwa Jalala EP tarehe 1 mwezi wa 8 tunaachia mabalaa.
Ya, shukrani sana na imani mashabiki zako ambao walikuwa wanakusubiri kwa hamu wasitegemee siku hiyo kazi hiyo kuachia.
Ya, mashabiki zangu hapo wasubirie kwa hamu kwa sababu bado siku kadhaa tu. Remani hapa bado siku kadhaa tu. Ya, bila kusahau, wasisahau kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Muona bwana Virus Mdudu, muona bwana Facebook pale Virus Mdudu, Instagram Virus Mdudu TZ, YouTube kule jamani, tusisahau kwenda YouTube official. YouTube natumia Virus Mdudu official, TikTok pale Virus Mdudu, Virus Mdudu TZ. Kwa hiyo wafolofolo mashabiki wakae mkao wa kula suni tunaachia.
Ya, na imani wamekusikia na waendelee kuenjoy mziki mzuri.
Ya kaka, ya kaka, ya.
Nashukuru kwa muda wako pia.
Ndio.
Shukrani kaka.
Nashukuru pia na wewe kwa kupoteza muda wenu kwa kunitafuta ndugu yenu. Msituchoke jamani, maana bila sisi hakuna nyinyi.
Basi.
Na bila sisi pia hakuna mashabiki, bila sisi hakuna mashabiki, bila mashabiki hakuna Virus, bila mashabiki hakuna singeli. Kwa hiyo mashabiki wote tunategemea na wadau wote kusupport, tusupport singeli ndo international, singeli ndo mziki wetu, singeli ndo umepitishwa na mheshimiwa mama yetu Mama Samia kaupitisha. Kwa hiyo singeli ndo mziki wetu, support singeli jamani,
Ash ash ash.
ziwe nyingi. Ash, shukrani.
Haya bwana.